Kununua mahindi kutoka kwa wakulima kabla ya wiki ijayo katika magala yake maeneo tofauti humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo wakulima wa mashamba makubwa Uasin Gishu wanashinikiza bei kuongezwa kutoka shilingi 2500 hadi 3000 kwa kila gunia la kilo 90 na kuitaka serikali kuzuia watu wanaoagiza mahindi kutoka mataifa ya nje ili mkulima wa kawaida aweze kunufaika.
Wakulima wa mashamba makubwa Uasin Gishu wanashinikiza bei kuongezwa kutoka shilingi 2500 hadi 3000 kwa kila gunia la kilo 90 na kuitaka serikali kuzuia watu wanaoagiza mahindi kutoka mataifa ya nje.
Let us use the right means of making money. Hii maneno ya kudanganya watu kwa unaweza kuwa millionaire overnight na usemi ni biashara gani unafanya, tusidanganye watu yetu wa Kenya.
Imefunguliwa kweli na cereals wako na pesa, lakini unaona, nafikiria lori moja ama mbili imekuja kwa sababu bei haijaridhisha wakulima, kwa sababu hiyo iko chini na hiyo tulikuwa tunatarajia 2500 per 90 kg bag.
Wakulima kutoka maeneo ya Uasin Gishu wamevuna magunia milioni 5 ya mahindi ikilinganishwa na magunia milioni 400 mwaka uliopita.
Tulipata mvua mzuri na tumevuna, lakini vile bei imeanza sio mzuri. Tuende na 3000 kwenda mbele, mkulima atafurahi.
Wakulima wa nafaka haswa kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa bado hawajauza mahindi waliovuna msimu huu kwa wingi.
Kate Farm wananunua na 25 2550 to 2600 tukiongea sasa hivi siku ya leo, na naye National Cereals wananunua na shilingi 2500. Kwa hivyo wako na chini kwa shilingi 100 ama shilingi 50.
Huku bodi hiyo ya NCPB ikitarajiwa kununua gunia moja kwa shilingi 2500 kila gunia la kilo 90, wakulima wanashinikiza waongezewe hadi shilingi 3000.
Hapa Uasin Gishu it's about 5 million bucks, lakini Kenya mzima it's about 50 million bucks hapo, lakini last year ilikuwa chini, ilikuwa 35 million bucks. So tuko sawa, tumefanya kazi mzuri.
Changamoto nyingine kuu ni vipimo vya sumu ya aflatoxin.
Cereal pia wametoka na jambo ya kusema kama mahindi yako itapatikana iko na aflatoxin kwa mfano, ama ina mahindi iko na shida aflatoxin iko high, pia wangetaka kujua because wako pia na dawa yenye tunaweza weka kwa shamba so that to reduce maneno ya aflatoxin. So it is also ni mzuri utokeze ukuje mahindi ipimwe, kama iko na shida then tuweze kureverse hiyo maneno so that next year tusikue na hiyo shida.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.